Usikum ibadallah wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Enyi ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hakika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mafanikio yetu duniani na akhera. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio itakuwa sababu ya sisi kuishi vyema hapa duniani na itakuwa sababu pia ya huko tuendako kuishi maisha mema, ilhali ya huko ni maisha ya milele. Ndugu zangu Waislamu, ama leo, hotuba ya leo tutazungumzia jambo ambalo limetukamata sana, na tena jambo lenyewe ni hatari, na hatari yake kijamii, kimfumo mzima wa kimaisha ya mwanadamu, ikiwa tutakuwa tumeingia katika hilo jambo. Na tutaizungumzia riba. Riba kwa asiyefahamu ni kitu chochote kile kinachotakiwa kuzidi katika malipo yake badala ya kitu husika. Riba ni kitu chochote kinachotakiwa kuzidi katika malipo badala ya kile kitu halisi au husika. Sasa hiyo ndiyo inakuwa riba. Na katika miongoni mwa madhara yake au ni hatari yake, wewe kaa angalia na kuchunguza, badala ile kuambiwa, kaa na wewe mwenyewe angalia ile hali namna vile inavyokuwa riba inavyokwenda. Jambo la kwanza, humfanya yule mtoaji riba asiwe ni mfanya mambo ya kheri au kuitolea ile mali yake katika njia za sadaka. Jambo la pili, riba humfanya yule ambaye asiyekuwa nacho au maskini ni kuendelea vile vile kuwa maskini, na yule ambaye tajiri ni kuendelea kumtajirisha kutokana na ile mali yake ya dhulma. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, yani katika dhambi ambayo ni mbaya na ni kubwa kabisa, ni mbaya alafu ni kubwa, ni dhambi ya riba. Tunaweza tukachukulia jambo la kawaida, kwa sababu mara nyingi nafsi ya mwanadamu jambo likishazoeleka katika mazingira yale halisi, basi mwisho kwa akili ya kibinadamu hulifanya lile jambo kuwa ni la kawaida. Leo mashekhe wanazungumza sana, hata nafsi vile inavyotajiwa Mwenyezi Mungu ni mkali au huko kuna moto wa Jahannam, basi nafsi inakwenda inazoea yale mazungumzo, hufika wakati mpaka moto huona ni kitu cha kawaida, kwa sababu kinatajwa kila wakati. Lakini ndugu zangu Waislamu, katika moja ya hatari kubwa sana Ni riba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waumini tuiangalie hatari yake, imetajwa humu. Allah anatuambia katika 275 surati al-Baqara, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini, enyi ambao mulioamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, muogopeni kwa ukubwa wake, muogopeni kwa adhabu zake alizoziandaa. Wadharu ma baqiya minar riba, na acheni kile kilichobakia katika riba. In kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Nilisema mwanzo, riba ni kile chochote kilichozidi badala ya kile kitu husika. Mathalan, pesa umeenda kukopa 100,000, yule anayekwambia nirudishie 150,000, hii ni riba, manake kimezidi badala ya kitu husika. Husika ilikuwa irudi 100,000, hii ndiyo riba. Basi chochote kile ukiondoa fedha, iwe mmepatana nazi na kupa 100 nirudishie nazi 150, ukapatana kitu kingine chochote kile kinachozidi ndio huitwa riba. Allah anasema acheni ikiwa nyinyi ni waumini. Anaendelea, fa in lam tafalu, basi ikiwa hamkufanya, bimaana ikiwa hamkuacha riba. Fa in lam tafalu, ikiwa hamkuacha riba, fa adhanu biharbi, basi nyinyi tayari, wewe ambaye unaendelea na mambo ya riba, manake umeshawasha taa au umeshawasha alama, alama ambayo ni kiashiria wewe unatangaza vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Watu tukizungumzia lugha ya vita, kwa wale wenyewe waelewa, wana ishara zao. Hata kama wakienda katika mapigano kuna signal, kwa maana unaambiwa hiyo tayari imeshaanza. Kwa sababu signal yako ikiwa hutaki kuacha, basi tambua wewe umetangaza vita kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hakuna mja yoyote anayeweza kupambana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna yeyote, manake vita hawezi kupigana watu wenye kupendana, hakuna vita hiyo. Manake umebeba mzigo wa laana, utabeba kila aina mzigo wa ubaya ikiwa wewe ni mtu wa riba. Ndugu zangu Waislamu, miongoni pia ya ubaya wa riba leo tunaona imekuwa wala si jambo la geni. Leo unaweza ukakaa ukasikia tangazo linapita, kuna sehemu mnada wa jambo fulani, aidha nyumba au hata kiwanja, hakuna chochote kinachompoza, ni riba ile. Kaenda kuchukua kwa siri, kupigwa mnada, inatangazwa dhahiri, hii ni adhabu hii. Ila kama hauna akili timamu huwezi ukaangalia, huwezi ukagundua. Mwisho wa siku wakati watu wanatangaza sehemu fulani bwana inanadiwa, kwa sababu huwezi ukanadiwa kama ikiwa hauna deni. Umeenda kuchukua kwa siri, lakini leo kila mtu kwa kuwa unadaiwa inanadiwa, kila mtu anatambua hii ni adhabu.
Riba humfanya maskini anaenda kuomba mkopo kuzidi kuwa maskini.